Hebu naomba nimuite mpendwa, njoo na mtoto wetu. Katoto kamechangamka alafu kamevaa vizuri kweli. Hey, jamani simpige hata makofi msikie. Hey, jamani, wale wa mama kijacho wale, usijifiche huko kama Mungu alikutendea. Ushuhuda unatia moyo mtu mwingine kutiwa moyo na yeye kufunguliwa. Kuna watu waliokata tamaa kwamba haiwezekani, lakini yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Hebu maiki nyingine. Ehe. Mpe kabisa ashike. Sasa hivi yuko sawa, hawezi toroka. Kamata huyo, kamata, anatoroka, anatoroka, kutoroka hapa. Hakuna kutoroka. Shetani anataka. Hebu naomba usogee hapa dada. Ehe. Sogee hapa kabisa kwenye kivuli hapa. Hapo ni sawa.
Sawa.
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Angel Charles.
Angel Charles. Una miaka mingapi?
24.
24. Hebu niambie, jana tulikuombea hapa na mtoto na ukashuhudia kwamba uliambiwaje na mganga kwamba ukimnyoa nini kinatokea?
Niliambiwa na mganga nikimnyoa atalia kilio mpaka atakufa.
Atalia kilio?
Mpaka atakufa.
Yaani atalia we mpaka akate roho.
Yaani atalia mpaka atakufa.
Mpaka atakufa. Sasa jana baada ya kumnyoa nini kilitokea? Alilia au alifanyaje?
Ajalia, na niliporudi nyumbani aliendelea na kucheza kama kawaida, akala na akalala.
Aliendelea Sasa hebu niambie, kabla ya jana huyu mtoto majirani walikuwa wanampenda, walikuwa hawampendi?
Walikuwa wanampenda na walikuwa wanamnyanyapaa.
Walikuwa wanamnyanyapaa? Kwamba wanaona yukoje?
Kama mwehu.
Walikuwa wanamuona kama mwehu. Na we mwenyewe?
Ukimwangalia alikuwa kama kichaa.
Alikuwa kama kwa sababu ya zile nywele zake. Sasa jana baada ya kunyolewa,
Nilipofika kila mtu alimtazama vizuri na kumuongelesha vizuri sana.
Wow, jamani makofi kwa Yesu na vigelegele. Nakwambia mdada amepiga kamba. Jamani, hebu weka huo mdundo basi hata tunesenese na wache uchoyo. Yaani bado amekata kunesanesa, Yesu anafanya mambo makubwa alafu sasa unaweza ukacheza baada Yesu amekutendea. Amen, inatosha. Asante. Asante sana. Sasa wewe baba yako ni nani?
Baba yangu ni Charles.
Ni Charles. Yaani ni mganga wa kienyeji? Ni mganga wa kienyeji?
Ni mganga wa kienyeji.
Na aliyekwambiagaje?
Aliniambia nisikanyage nyumbani kwake.
Usikanyage nyumbani kwake. Jamani, kwa kifupi huyu binti, ndio maana nasema wazazi, ili upate pesa, yani utoe mtoto wako kafara uliyemzaa, binti mrembo mzuri kama huyu. Hivi una kichaa? Huyu sio tu yule mchawi aliyeenda, yule mganga, yule mama, lakini pia baba yake ni mganga wa kienyeji, ndiye aliyechukua afya ya huyu mtoto wake, ndiye aliyechukua na nyota yake anaitumia kwenye uganga wake ili aweze kufanikiwa, lakini binti aendelee kudharaulika. Na walikuwa wamemharibu sura yake, ile ulikuwa unaiona jana haikuwa ya kwake, sasa hivi ndio sura yake imerudishwa. Sura ni tofauti kabisa, na tunamshukuru Mungu kwa sababu amekwisha kumfungua. Na naomba nitoe tahadhari, watu wote tunaowaombea hapa, kama unajipenda, tunapokuombea, kama unajipenda kweli na unamchukia shetani, vile vitu vyote vya waganga naomba uvilete hapa, vinginevyo mapepo yatakurudia tena.
Sasa wiki hii ni ya kuwasafisha kabisa waganga wa kienyeji, na ikiwezekana na wao waje kabisa kutubu dhambi zao. Leo nitakupa shuhuda nzito nzito leo. Nishakutana na wachawi wa Afrika Mashariki, lakini wakaingia kwenye 18. Kwa sababu Yesu yuko hapa mumuoni, lakini yupo. Tunaziona kazi zake akiwapa watu mahitaji yao. Na hitaji kubwa kuliko lote hapa katika mkutano huu ni kuokoka na kufunguliwa. Mambo mangapi? Hitaji la kwanza kuokoka, utasamehewa dhambi, alafu unaponywa magonjwa yako, unaenda nyumbani kwako kwa amani. Mpigieni Yesu makofi na vigelegele. Dada, uwe na amani, usiache kuja kanisani. Asante sana. Eti atakufa. Afe, hafi mtu hapa. Kahama ina mambo. Sasa hapa mwanangu ni waterproof. Hapa haikamati. We mdada unanicheka nini? Hebu simama njoo kwanza. Yaani huyu mdada, jamani wana Kahama mnamkumbuka huyu? Nataka nikushike tu mkono. Waganga walikuwa wanamchezea huyu binti. Hapo wanataka kunigeuza mimi kuwa fisi. Ehe. Vipi mambo? Yaani anatakaga kukaa na mimi ananiangalia kila mahali achezi mbali. Sasa hivi unaendeleaje binti yangu?
Niko vizuri kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Yaani nimepona kabisa, ile kitu ilikuwa inanisumbua hapa kichwani. Halipo.
Hivi nini ilikuwa inakusumbuaga?
Yaani nilikuwa nasumbuliwa hapo kwenye kitosi hapa.
Aha.
Nakuja ile kitu linachemka, alafu ndani ya kichwa unasikia ni kinawasha.
Aha.
Kishamaliza kuwasha, yani kuna kitu yanaanza kutembea sasa. Yanaanza kutembea mwili mzima. Usiku ukilala, unalishwa machakula ni mpaka yanalishwa mengine mpaka yanatokezea hivi. Unakuja unaning'inizwa, unanigwa. Mwanaume yani ajabu ajabu yanakuja na kuingilia.
Wanaume ya ajabu ajabu.
Yaani ukilala tu hivi. Sasa hivi yani nikilala kama mtoto nashtukaga tu kumekucha.
Yaani uliendaga kwa waganga wangapi?
Nilienda kwa waganga wengi mno. Nilipoenda kwa waganga, nilipoona waganga wamenishinda, nikaenda kwa manabii.
Aha. Aha.
Nilipoenda kwa manabii na wenyewe wakanishindwa.
Wakakupa nini? Wakakupa nini?
Walinipa maji, mafuta ya upako, wakanipa na chumvi, wakaniambia sasa mnapokuwa nalala niwe naweka chumvi na nanili, na usiku nikitaka kulala maji na rusha rusha juu huko ili wachawi wakija wasinisogelee na maji na nakunywa.
Aha. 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 Unarusha rusha juu na maji. Mchawi gani mjinga aogope maji?
Lakini ndio nakuwa nashangaza, yani usiku haulali, likianza kutokota hili linatokota kabisa, mpaka nilikuwa natamani kuchukua hata jiwe nijipige pige ili angalau litoke mle kitu kilikuwa kinanisumbua.
Aha. Sasa baada ya kuja kwenye uwanja huu nini kilikutokea?
Yaani baada ya kuja mahali hapa, yani ile hali imeisha kabisa.
Aha.
Yaani imeisha kabisa mpaka ndugu zangu walikuwa hawaamini. Kuna mwingine alikuwa anataka kuja hapa mkutano, sema tu amesema amepata dharura, alikuwa anataka kuja kushuhudia nilivyomuelezea, akasema nimepona kabisa. Nimepona. Nilikuwa nikipandwa hasira hivi, nikimkamata mtoto, yani nikimpiga aenda kuangukia huko. Nilikuwa napata hasira
Sasa wewe kwa nini ulitaka kunigeuza mimi kuwa fisi? Kwa nini ulitaka kunigeuza niwe fisi?
hapo sikumbuki.
Haikuwa ni wewe. Walikuwa ni wale waganga, waganga wahuni sana hao. Sasa unawaambiaje wanaokusikiliza wanaoteswa kama wewe ulivyokuwa unateswa? Unawaambiaje?
Yaani waambie waliofika mahali hapa, yani wamefika sehemu ambapo hapa wasiondoke. Kama ulikuwa unasumbuliwa na shetani, hapa ndio kiboko.
Hapa ndio kiboko.
Yaani hautatoa kabisa na hilo tatizo.
Hakuna maji.
Hakuna maji ya upako, yaani hapa ni Yesu tu basi.
Hapa ni Yesu ndiyo maji ya uzima. Asante, Mungu akubariki sana. Asante, asante sana. Jamani, makofi kwa Yesu. Si lazima tuseme yale Yesu anafanya. Hebu pigieni makofi mengine basi. Yesu sitakaa nisahau. Akatuma ujumbe mara ya mwisho. Asema naona huyo kijana ana kiburi. Sasa mwambieni atarudi kwao akiwa msichana. Sio hii ya huyu tena sasa. Hiyo haikuwa fisi.
Ye nimeenda kuhubiri nikiwa mwanaume, alafu narudi nikiwa mdada. Alafu naenda kumwambiaje mke wangu? Naendaje kusema nyumbani? Nikamwambia Yesu, umesikia huo waraka? Yesu akaniambia usiogope, kwa maana mimi niko pamoja na wewe hadi ukamilifu wa dahari. Haleluya! Yesu akaniambia nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ule mwovu, wala hakuna kitakacho wadhuru. Jamani, pigieni Yesu makofi. Ukimpata Yesu jioni ya leo unakuwa jeuri. Ukimpata Yesu kwenye maisha yako hautaogopa cha mchawi wala cha mganga. Yesu timu yake tangu nianze kuichezea haijawahi kufungwa hata goli moja. Kila siku tunafunga 5-0, kesho 7-0. Jamani, haleluya! Na leo tunafunga na zaidi ya kufunga katika yeye aliyetupenda. Na mimi ni mchezaji namba 7. Ndio maana nikifika mahali huwa nasema, nikifika mahali siombi waganga wafe, siombi wachawi wafe. Wakifa tutacheza na nani? Hatuwezi kucheza. Mchezo mzuri unakuwa na timu pinzani, unapiga chenga. Mwanangu, ukifika kwenye 18 unampa kipa kifua namna hii, unapiga chenga ya kwanza, anapokea Gewe, Gewe anampa nani? Anampa mwingine. Mpira unarudi kwa Mtinda. Mtinda na mpira, Mtinda na mpira, anapiga shuti moja, unasikia gol! Jamani, haleluya! Leo lazima tufunge magoli leo. Yesu anafanya miujiza mingi. Hebu naomba simama tafadhali. Hebu simama kwa miguu yako tuone. Na miujiza inapatikana hapa Mavuno. Yaani ukitaka kumuona Mungu wewe njoo hapa. Utafunguliwa, hakuna mtu atakuchezea tena. Funika macho yako. Omba kwa mamlaka wewe. Omba kwa mamlaka. Omba kwa mamlaka. Katika jina la Yesu, achia. Achia hawa. Achia hawa. Haya achia. Haya achia. Haya achia. Haya achia. Haya achia. Moto. Huyo mbebeni, beba. Ukiona mtu anadai unabeba. Sio unaanza kung'ang'ana naye. Dada, nyanyua miguu peleka huko. Pitisha huko. Katika jina la Yesu, mnashindwa kubeba mtu. Katika jina la Yesu, haya. Haya, moto. Moto, ishara na miujiza, ishara na miujiza inatendeka. Watu wanaponywa, vipofu wanaona, viwete wanatembea. Tembea, tembea kiwete, tembea, achia, achia nguvu ya giza, achia mapepo, achia watoto, achia kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kila nguvu za kichawi zinavunjika, kila nguvu za kipepo zinavunjika, kila nguvu za majini makata. Achia watu hawa, achia watu hawa, achia katika jina la Yesu. Haya waachie, haya waachie, haya waachie, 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 waachie hawa, waachie hawa, waachie hawa, waachie, waachie kwa jina la Yesu. Ndoto mbaya, kila kazi za adui, haya achia katika jina la Yesu. Achia, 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 achia mapepo yote. Moto wa Yesu, moto wa Yesu shuke. Haya, kamata hiyo, kamata hiyo, peleka, kamata hiyo, peleka, kamata hiyo, kamata hiyo ngoma, kamata, peleka kwa jina la Yesu. Nguvu zinashuka, ishara na miujiza, vipofu waone, viwete watembee kwa jina la Yesu. Mapepo ya uganga, mapepo, majini, nguvu za kichawi ziachie, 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 ziachie kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Beba mtoto peleka kule kwa jina la Yesu Kristo. Moto, shetani piga kelele, piga kelele, kimbia, piga kelele, kimbia, piga Kimbia. Piga kelele, nenda. Piga kelele. Piga kelele, nenda. Piga kelele, nenda. Katika jina la Yesu, achia watu hawa. Haya, achia. Haya, achia. Haya, achia. Haya, achia. Haya, achia. Haya, achia. Piga kelele. Unamwacha mmoja. Unamwacha mmoja. Haya, achia. Kimbia.
Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. Unangoja nini sasa ili kupata habari za uhakika? Ni NYTV pekee.